Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kinara wa ODM Raila Odinga amemtetea katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna akisema ndiye sauti ya chama. Akizungumza katika hafla ya wanachama wa ODM katika kaunti ya Kakamega hii leo, Odinga amesema chama hicho kitaanza mchakato wa kupiga msasa mkataba wa makubaliano kati yake na chama cha UDA cha Rais William Ruto. Emmanuel To anaarifu.
Ulikuwa mkutano wa wanachama wa ODM kaunti ya Kakamega kucheza densi ya chama na kufunguka kuhusu ladha ya chungwa ambayo imeanza kugeuka chungu, kulingana na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna. Wachache waliopewa nafasi ya kuzungumza wakifoka kumhusu Sifuna aliyetifua kivumbi siku chache zilizopita kuhusu doa ya ndoa ya ODM na UDA.
Si atuambie leo, na kama aridhiki na baba si atoke.
Mkutano huo kisha ukigeuka ukumbi wa kumtetea na kumiminia sifa Sifuna.
Point number 8 inasema fight against corruption. Sasa Sifuna aweke signature ya fight against corruption, alafu yeye anyamaze corruption ikifanywa.
Jambo ambalo tunataka baba afuatilizie ni ile MOU ambayo alitia sahihi na William Samoei Ruto. Na mimi nashukuru sana ile demokrasia ambayo iko kwa chama.
We have never sat and endorsed any leader for presidency. Baba atatupatia mwelekeo.
Sifuna ambaye ametilia shaka uhusiano wa ODM na UDA katika siku za hivi punde, akisimama tisti na msimamo wake.
Watu wanasema ukisema ngwe nje, ngwe nje, inawezekanaje?
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Yeye ndio ni mouthpiece ya chama.
Hata hivyo, kilomita kadhaa katika kaunti ya Kisumu, viongozi wengine wa chama hicho walikuwa wanarindima ngoma tofauti.
Hivyo kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume, basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM.
Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake. Yeye peke yake ndio anaweza sema hiyo memorandum ambayo tumesign imekufa ama haijakufa.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen.